Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mkopo wa pikipiki sita zenye thamani ya shilingi milioni 13,800,000 umetolewa na taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na mbunge Mbeya mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kikundi cha bodaboda SAI jijini Mbeya wenye lengo la kuwakwamua vijana kiuchumi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika amepata fursa ya kutoa neno.
Nikushukuru sana wewe mwenyewe leo kukubali kuja hapa kugawa pikipiki tena zingine sita. Pigeni makofi. Lakini kabla hujagawa nitoe historia fupi. Mheshimiwa, tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020 ulikuja hapa ukatoa pikipiki saba. Piga makofi. Baada ya muda mfupi tarehe 10 mwezi wa 8 ukatoa pikipiki tano. Lakini ukamwagiza mkurugenzi wa halmashauri naye akatoa kama ifuatavyo kwa kuunga jitihada za kwako. Alianza kutoa pikipiki kama ifuatavyo. Alianza na pikipiki 13, kweli si kweli? Akaongeza pikipiki 27, kweli si kweli? Sasa leo anakuja kuongeza pikipiki sasa sita tena. Piga makofi.
Awali mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya Aliko Fwanda amesema atasimamia marejesho ya mikopo.
Kwa jina naitwa Aliko Oswald Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji. Kwa hiyo niweze kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge ambaye sisi tunamuita dada yetu kwa sababu tena ni mama mlezi. Huyu ndio mama Mbeya. Wakiwepo mkuu wa wilaya, kwa ulezi wenu mzuri vijana wameweza kunufaika na uongozi wenu mlionao. Vijana wanafurahia uwepo wenu, na mimi kama mwenyekiti niendelee kuahidi vijana nitaendelea kuwasimamia vizuri, kuhakikisha wanarejesha, kuhakikisha wasumbui, na nitaendelea kushauriana nao vizuri ili kuendelea kukwepa ajali zisizokuwa na maana, ili waendelee kurejesha vizuri, na wakirejesha na wengine waendelee kukopa, kwa sababu unavorejesha wewe mtu mwingine vizuri ndivyo unafanya hata mtu mwingine aweze kukopa. Kwa mtu mwenyewe atasumbua, nisiwafiche yale majungu majungu bado nitaendelea kuyaziba. Ukisumbua mimi nanyang'anya pikipiki. Yaani hilo huwa halipingiki kabisa. Ukisumbua na nyang'anya na mimi nauza nalipa kule ili mwingine akope. Kwa hiyo kule mimi sitaki kuingiza damage. Kwa hiyo niwaambie kabisa, kwa hiyo yote atakayechukua pikipiki hii ambayo itakabidhiwa leo afuate wenzie waliotangulia wanarejesha vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa mbunge, niwahakikishie kwamba hawa watu watakaochukua leo nitawasimamia nao kama wengine ili warejeshe vizuri, ili tena siku nyingine tuweze kupata na tuwe na tukio kama hili tena Sai.
Baadhi ya wanufaika wamempongeza Dr. Tulia kwa kuwawezesha kiuchumi na wamemuomba kuongezewa pikipiki nyingine.
Jina naitwa Gabriel Rabani Mwakang'ata, ndio katibu mkuu wa kikundi cha wajasiriamali SAI. Kabla ya yote tunamshukuru sana mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya. Maana kazi moja wapo aliyoendelea kuifanya ambao kama madereva tunanufaika ni miundombinu ya kusafisha barabara zetu za mitaa. Mfano barabara hizo ukipita Isyesye kulikuwa kupitiki kwa si madereva, ingawa tulikuwa tunapata ajira kupitia vyombo tulivyo navyo, lakini vilikuwa vinapata shida kutokana na miundombinu ya barabara jinsi ilivyokuwa. Lakini tunaona barabara zile zikiendelea kutengenezwa, mifano mikubwa Isyesye, Ulambia. Lakini pia lingine tuweze kumshukuru kwa kuendelea kutupa ajira. Tumeona ni mbunge ambaye toka alipopata ubunge kutoka jimbo la Mbeya mjini, kitu cha kwanza alichotuwezesha kwa upande wa vijana na wananchi kwa jumla ni kuhusu swala la afya. Alituomba vijana wote tukate bima ya afya ili iweze kutusaidia katika matibabu.
Kwa ni mbunge ambaye anaonesha upendo kwa wananchi wake kwa vitendo, na hilo tunaomba tumpongeze kwa makofi ndugu zangu. Lingine, mbunge wetu kwa niaba ya kata mbili za Mwakibete, Tembela pamoja na ya tatu Mwasanga, wanashukuru mno kwa kuwatengenezea kivuko cha reli ambacho kipo mitaa wanaopita sana si madereva mitaa ya Itongo relini kule. Mheshimiwa ametengeneza kivuko, ilikuwa ni ahadi mojawapo kipindi cha kampeni. Kwa hiyo tunasema asante, na pia tunashukuru mno kwa kuendelea kutupatia ajira ambazo zinaonekana mbele yako. Vijana wanaendelea kunufaika na kupata ajira ambayo wanaweza kuiwezesha familia zao kujikimu kiuchumi.
Kwa majina naitwa Agnes Anthony Legembo, ni mwanachama wa bodaboda, ni bodaboda kutoka hapa kanda ya Sai. Pia napenda nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa mbunge wetu, pia kwa viongozi wetu wote kwa yote ambayo wametufanyia. Kwa kweli mbunge wetu amekuwa na ukaribu sana na sisi, ameona uhitaji wetu na ametupa sapoti kubwa sana. Tumekuwa tukiendesha bodaboda za watu ambazo malengo yake yalikuwa juu sana, lakini leo hii kila bodaboda, asilimia kubwa sana bodaboda wanajitegemea, kwa sababu bodaboda wengi wana bodaboda za kwao, pia wanarejesha malengo vizuri, kwa sababu hela yake ni ndogo sana, ambayo hata ingekuwaje, hata kazi ingekuwa ngumu, huwezi kushindwa kuirejesha. Kwa hiyo tunapenda tumshukuru sana kwenye hili eneo, kwa sababu tumeweza kujiajiri na kuwa wamiliki pia wa vyombo vya moto. Mimi ni bodaboda kanda ya Sai. Pia napenda kuwakaribisha wanawake wenzangu kama mnavyoniona, mimi ni bodaboda toka 2012, ni dereva pia, ni kazi nzuri, inanipatia kipato, nimeweza kununua kiwanja, nimeweza kufanya mambo mengi makubwa na bado na struggle, bado naendelea. Sijaishia hapo kwa sababu nina ndoto nyingi. Pia ni dereva wa gari, nina leseni, kila kitu kinaenda. Kwa wanawake ambao wanapenda bodaboda, msiogope, karibuni. Ni kazi iko vizuri, unapata kipato, unafanya kila kitu. Yaani hata kama umeolewa unamsaidia mume wako pia. Na kama hujaolewa unaweza ukatengeneza mambo mengi wewe kama wewe. Kama mimi hapa ninamiliki vitu vyangu mwenyewe. Simtegemei mama wala familia.
Akikabidhi mkopo huo, Dr. Tulia amesema lengo la serikali na taasisi yake ni kuwakwamua wananchi kiuchumi.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana wa bodaboda kanda ya Sai, mnafanya vizuri sana, ninawapongeza sana kwa sababu nafahamu jiji wakati wa kuwashawishi kwamba waanze kukopesha pikipiki kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya vijana, kulikuwa na kusitasita hivi, kwa sababu walikuwa hawana uhakika kama vijana wa bodaboda wanaweza kuwa waaminifu. Na bodaboda zilizokuwa zinatolewa na upande wa jiji zilianzia hapa Sai, na nyie mkaonyesha mfano mzuri. Sasa wako watu sehemu nyingine nao wameshaanza kupata. Kwa mfano wako kanda ya Soweto nao wameshapewa na jiji na wamepewa bodaboda nyingi kabisa. Kwa hiyo ninyi mmeweka mfano mzuri ambao unawafanya na wengine waaminiwe pia. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini kwa ujumla wake sasa mwenyekiti wetu wa jiji yuko hapa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana bodaboda wote jiji la Mbeya. Wote kwa ujumla mnafanya vizuri, viongozi wenu wanawasimamia vizuri, lakini na nyinyi mnawaheshimu viongozi, ndio maana mnaenda vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana, kwa sababu kama hayo yangekuwa hayafanyiki, basi hizi taarifa za watu kupata mikopo pale kupata pale ingekuwa ngumu kidogo. Japokuwa Sai ndio mlianzisha, lakini ziko kanda zingine pia zimepata hii mikopo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana bodaboda jiji la Mbeya, mmeonyesha mfano mzuri, moja wa kujiajiri, lakini ya pili mnarejesha vizuri. Sasa katika hoja ya kujiajiri, wako vijana wengine ambao naamini watajifunza kutoka kwenu kwa haya mnayoendelea kuyafanya. Kijana asikae mahali akawa analalamika kwamba hakuna ajira. Ajira lazima tufanye bidii ya kuzitafuta. Wako wengine wataajiriwa maofisini, wako wengine inabidi tufanye bidii tuajiriane huku nje. Mwajiri utambeba kwenye bodaboda na wewe unapata kipato na wewe ndio ajira yako ile. Lakini kama siku zote ambavyo wanasema, hatutarajii wewe miaka inaenda mitano una bodaboda moja tu. Amesema hapa dada Agnes, lazima upande viwango. Kupanda viwango ni pamoja na wewe sasa hivi umejiajiri mwenyewe una bodaboda yako, lakini tunakutegemea na wewe uweze kuajiri kijana mwenzio.
Kama ambavyo wewe mwanzoni ulikuwa unaendesha bodaboda ya mwingine, na wewe nunua na nyingine, umwajiri na mwingine, na yeye ataajiri mwingine. Vijana wengi tutapata ajira na tutakuwa tumepunguza yale malalamiko ya watu wanakaa kijiweni, badala ya kujishughulisha anakaa tu pale anasema mimi sina kazi. Lakini wakipata ushauri kama huu mnaotoa hapa, basi naamini tunaweza kwenda vizuri. Yote mlioyafanya kwa ujumla ninawapongeza sana. Sasa mkuu wa wilaya ameeleza hapa historia kidogo, namna tulikotoka. Ni kweli tulianza kidogo kidogo kama hivyo, mtu anatazamia hivi kama itakuwaje itakuwaje, lakini tunashukuru mambo yanaenda vizuri. Na hapa ameeleza katibu wetu wa bodaboda kwamba bado uhitaji kwa kanda ya Sai ni mkubwa, kwa maana ya kwamba leo hapa zinatolewa hizi bodaboda 6, pamoja na kwamba ziko zilizotolewa huko mwanzoni, bado wanachama ni wengi, na kama hivi ninavyozungumza tunaendelea kuwahamasisha waje wengi zaidi, ili tusipate vijana ambao wanakaa siku nzima anakuwa hajafanya kazi. Kwa muktadha huo, na sisi tutajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuwasaidia hawa vijana wanaojiunga na bodaboda ambao sasa kwa sasa inawafanya wasubiri muda mrefu mpaka kuja kupata bodaboda. Tutajitahidi tuwe tunafanya haraka ili wale wanaojiunga na nyie basi waanze kupata hayo matunda bila kukaa muda mrefu. Na hilo tutalifanya kwa kushirikiana kwa ukaribu kabisa na wenzetu wa jiji, kwa sababu sasa wameshajua uaminifu wa bodaboda, hawatakuwa na wasiwasi wa kuwakopesha. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao, na kama mnavyofahamu, kwa sababu mlinipa kura nyingi, kwa hivyo mimi pamoja na kuwa mbunge wenu, lakini pia ni diwani. Kwa hiyo inapokuja mikopo pale ya vikundi vya bodaboda, lazima tutakuwa tunavitazama kwa namna ya tofauti kidogo, kwa sababu bodaboda mmeonyesha uaminifu wa hali ya juu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kwa karibu, msiwe na wasiwasi, na tutajitahidi tupunguze muda ule wa kusubiri. Na vijana wa Tulia Trust wako hapa, nadhani na wao wananielewa. Tukiomba mkopo basi tupate haraka, maana na nyie mkianza kuchukua hatua ndefu kama zile za kule kwingine, tena mnatupa mtihani bodaboda. Maana mimi mwenyewe ni mwana bodaboda na sitaki kusubiri mkopo muda mrefu.
Nashukuru kwa jina naitwa nani Ernest Edward. Yaani nimefurahi sana kwa fursa hii, kwa mkopo huu kwa Mheshimiwa Tulia. Yaani kweli Mungu ambariki sana. Yaani nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, naitwa Michael Mwali Senti. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii na nimejipanga vizuri kurudisha mkopo, sitasumbua, ndaisha vizuri, na nilikuwa siamini kwamba kuna mabunge watakuja kutusaidia. Nashukuru kwa bunge wetu wa Jamhuri ya Muungano kutupa msaada huu.
Kwa jina naitwa Felician Mkoma. Mimi ni mjasiriamali wa kanda ya Sai na ni mwenyekiti wa kituo cha Sai A. Nimefurahi sana kupata mkopo, ametuwezesha, na mkopo huu huwa tunarudisha vizuri sana kwa kulingana na jinsi mkopo ulivyokuwa ni mdogo kulingana na mikopo mingine.